Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Raphael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Raphael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.
Karibu sana kwenye Tinga namba 1 Uhondo Online TV, na mimi jukumu langu ni kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea. Sasa moja kati ya kitu ambacho kimenishtua cha ajabu kabisa ni pale ambapo nimemkuta mwalimu anafundisha shule ya msingi Amani, lakini amekuwa akivalia mabango ambayo yanatoa jumbe tofauti tofauti. Nikasema isiwe kesi, ngoja nikusogezee sababu ambayo imemfanya yeye avae nguo ambazo zinakuwa zina mabango pia tofauti tofauti. Mwalimu anafundisha shule ya msingi Amani na pia nipo naye hapa. Sasa jukumu ni moja tu, kwamba ticha huyu atuelekeze kwamba ilikuwaje mpaka akawa anatumia maboksi na vitu kama hivyo kuvaa ili kuweza kutoa jumbe tofauti tofauti. Mambo vipi?
Safi.
Harakati.
Namshukuru Mungu.
Watu wa Tanzania wangependa kukufahamu kwanza kwa majina, unaitwa mwalimu nani na wapi ambapo ulikuwa ulipozaliwa?
Ya, mimi naitwa Mwalimu Gilaruma Fukisheli. Ya, ni mzaliwa wa Musoma. Ya, lakini pia jina langu la sanaa natumia Musoma, Musoma Official.
Okay.
Ya.
Kitu gani hasa ambacho kimekufanya mpaka umekuwa ukivalia kama mabango fulani, tulinde yatima, wanalia na vitu kama hivyo? Nini hasa ambacho kusababishwa kamua kuja na staili hiyo?
Yatima wenyewe wanaishi mtaani kwa maisha ya kuteseka, wakiwa hawana nguo, wakiwa awali wakiwa wanahangaika, hawana elimu. So mimi kama mwalimu pia kama msanii mtu wa sanaa nikaamua kujaribu kufikisha ujumbe katika jamii kwa ujumla, ili kwamba wajaribu kuniona mimi na kuguswa moja kwa moja kujaribu kuwatetea watoto yatima.
Okay.
Yeah.
Na wengine pia nishaisikia kwamba yule teacher inawezekana alishawahi kuishi maisha hayo. Hata pia moja kati ya nyimbo yako umeweza kuzungumzia kwamba mama wa kambo.
Kitu ambacho kwanza maisha yangu yanafanana na yatima, lakini nina baba na mama, japo tumetokea maisha magumu sana. Ya, kana kwamba nakumbuka iliwahi kutokea kwamba wiki nzima ni tunakula tu vimaharage kwenye kimkono ya kipindi cha njaa. So nilikuwa naumia sana, na nachoamini hata kama Mwenyezi Mungu amenipa hiki kidogo, pengine kuna Watanzania wenzetu Afrika wanaishi maisha ya mtaani pia kwa kuwaona ya ambao ni yatima.
Ulishawahi kupita wiki moja mkiwa mnakula maharage peke yake?
Ya, kawaida. Nakumbuka ilikuwa mwaka na 2006 hivi, ya 2006 2007 nilikuwa Musoma.
Wakati huo ulikuwa unajishughulisha na nini wakati?
Nilikuwa ni mwanafunzi, lakini kutokana na ugumu wa maisha tulikuwa tunakata mkaa na vitu vingine.
Okay.
Yeah.
Kitu gani hasa ambacho umekifanya mpaka sasa hivi wewe ni mwalimu na unatokea katika maisha magumu kama ambavyo umeeleza hapa? Hamasa ulikuwa unaipata wapi na fedha ya kuweza kupata karo ilikuwa inapatikana vipi?
Ilipatikana katika mazingira mbalimbali, lakini of course nashukuru serikali ilikuwa inanifadhili inanisomesha, lakini mimi pia nilikuwa na malengo kwamba one day yes nije kufikia pengine hapa nilipo, lakini au mbele yake. Hivyo basi kutokana na maisha yote ambayo nilikuwa nakutana nayo, kwangu nilikutana na ugumu sana, pengine hata katika mawazo. Hivyo nilipewa moyo na watu kwamba usikate tamaa, ipo siku ya. Na mimi kwa vile niko hapa nikaamua kuishi maisha ambayo ukifuatilia kabisa mtaani wapo wengi sana yatima wanaishi.
Okay.
Yeah.
Muziki ulianza nao toka ukiwa mdogo au umekuja ulivyokuwa ndipo ambapo ukaamua kuingia katika sanaa?
Muziki nilianza nao nikiwa mdogo, nikiwa niko nadhani darasa la 3 hivi, vitu kama hivyo. Nilikuwa naimba imba ya kafika sekondari nikawa naimba, kaanza kuanza kurekodi nilianza 2011. Yeah.
Vile ambavyo unapanda katika majukwaa mbalimbali kuweza kutoa ujumbe ambao wewe umeubeba, na baada ya hapo siku ya pili unaweza kawa umeingia darasani, mapokeo ya wanafunzi ambavyo jinsi wanakutazama ukiwa stejini na vile ambavyo wanakuona ukiwa sasa darasani unafundisha, moment gani ambayo inatokea hapo?
Kwanza mimi kwa vile nimebezi katika kuelimisha jamii kwamba tuondokane na unyanyasaji dhidi ya watoto yatima au tuwabebe. Hivyo sio ni ajabu sana, lakini naambiwa uko hivi, lakini kikubwa zaidi kila mazingira nikiwa shule wakati mwingine unakuwa tu ya smart, but sehemu kama hii na maisha yangu ya kawaida ama katika ya matukio hivyo, tunajaribu kuelimisha watu kwamba yatima tunapaswa kuwasaidia.
Jokes za wanafunzi.
Ya hizo zipo, unajua watoto wanafunzi wanapenda kutania, zipo sana. Bahati nzuri mimi ni mwalimu wa mchezo hivyo, lakini tunashukuru Mungu wananielewa na wenyewe wanaguswa, na sometime unakuta wanasema bana, hata sisi baba kasaidia yatima fulani, ya kitu ambacho nilikuwa nimelenga sana kusaidia.
Vipi ushirikiano na walimu wenzako, vile ambavyo nakuona huku alafu ukiwa vile, ushirikiano unakuwaje?
Ushirikiano upo, namshukuru Mwenyezi Mungu ananisupport sana. Yeah, yani wananisupport kwa kweli. Ushirikiano upo. Yeah.
Okay, sawa.
Yeah.
Na unafundisha somo gani hasa ukiwa shule?
Mimi kikweli ni mwalimu. Unajua shule ya msingi unaweza kufundisha masomo yote, lakini mimi nimebezi masomo ya hisabati na sayansi.
Okay, hisabati.
Yeah. Yeah.
Serious?
Yeah, makanuni, yani makanuni yapo mengi sana.
Kabisa.
Yeah.
Na walimu wanafunzi wana.
Yeah, namshukuru Mungu kwa kweli.
Okay.
Yeah.
Turejee sasa ukiwa na familia yako nyumbani na ukitoka ukiwa katika umevalia hivi, mke labda mtoto wako pia ashtuki akwambie bwana itafika mahali kunabidi uiache hii.
Amna, mimi nilimshauri sana mwenzangu waifu, namaanisha kwamba haya ni mambo ya sanaa, so sanaa ndo kama hivyo. Kikubwa zaidi pia mimi nimejaribu kuwa kama mtetezi kama waasisi mbalimbali waliopita, nimekuja na yeye, niombe ni support pia, naguswa na na support kwa kweli.
Okay.
Yeah.
Kwa huu ujumbe ambao unaubeba ambao unazungumzia yatima, vipi umeshakutana na baadhi ya watu mbalimbali na kwenda kutoa misaada mbalimbali labda kwa watoto yatima?
Yeah, nafanya sana kwa kweli. Nimejaribu kuchukulia yatima ndo rafiki yangu wa kwanza. Yeah, ukiangalia mimi pia nilivyokuzwa nilikuwa nasaidiwa na watu wasionijua. Nikikumbuka hata historia yangu fupi, nilikuja Dodoma sina pa kufikia, nilikuwa nateseka mtaani, nilihangaika sana, watu walikuwa wanasaidia wasionijua natoka wapi. Lakini mimi sawa, katika kimoja ninachokichukua ndio kuna watu wengine watoto wa mtaani ambao wana wazazi wana maisha magumu. Nimejaribu kuja na yatima kwamba yatima ambaye ana baba mama ya ambao wanahitaji kufikisha ndoto zao pengine au kusoma. Watanzania tupendane kama tunavyopendana, Waafrika pia kama ilivyo asili yetu, wote ni ndugu. Hivyo nimekuja kwa ajili ya kuambia bana, hebu tujaribu kuwatazama wale katika asilimia zote 100 kwa ajili ya kuwasapoti. Tuwacheki mtaani, wako mtaani wengi wanalia, wanateseka. Tukishachukua tujaribu kuwahamasisha na kuwaendeleza. Unaweza jua wanaweza kawa na wenyewe kama yatima wengi ambao wameweza kufanikiwa, mfano Obama na watu wengine.
Okay.
Yeah.
Ujumbe wa hapa unasomeka vipi?
Hapa tubebe yatima Afrika, yani yatima wa Afrika. Unajua mimi mbali na kuwepo Dodoma au Tanzania, nimeweza kuhangaika katika baadhi ya nchi ambayo nashukuru Mungu nimeweza kufika Burundi, Zambia. Ukiwa mtaani unaangalia maisha ni yale yale ya Kiafrika, yatima wanateseka vile vile. So nimejaribu kuja kuambia wana Afrika pia, kwa vile mimi ni Mtanzania na Watanzania wenzangu kwa hali kubwa sana kwamba tujaribu kuwabeba yatima. Wanalia, yatima kulia sio mpaka atoe machozi moja kwa moja umuone vile ambavyo anakuwa anateseka, anawaza, hana chakula, ni mtoto, vidonda vya tumbo, magonjwa. Lakini pia yote kwa yote nina wimbo wao ambao pia unakuja nimefanya na Linux unaitwa Yatima.
Okay.
Yeah.
Serikali imekuwa ikisapoti sana wasanii mbalimbali na wewe ni miongoni mwa wasanii ambao wanakuwa na ujumbe mzuri sana. Sasa hivi Rais Samia amewekeza pia nguvu kwenye sanaa. Unadhani serikali ifanye kitu gani tena ili kuongeza nguvu zaidi kwenu wasanii?
Kikubwa zaidi kwanza tunashukuru serikali inatusapoti sana wasanii, inatusapoti sana sana, lakini wajaribu kutazama vijana au wasanii ambao bado wako chini pia wasapoti, hususan kama hii ambayo tumekuja ama Dodoma imetuletea kwa ajili ya kuja kukuza ama kuibua vipaji na fursa za sanaa katika vijana wa Dodoma pia na Tanzania kwa ujumla na kanda ya kati na sehemu nyingine zote ambao wako hapa Dodoma. Ijaribu kutusapoti, iweke bajeti kubwa kwa ajili ya kuweza kuiendeleza hili, kwa ajili ya kuweza kufikisha kile ambacho vijana wanacho kama mimi pia.
Okay.
Yeah.
Sasa mambo mengi sana teacher amezungumza, kitu ambacho nilikuwa labda amenisurprise kwamba yeye anafundisha masomo ya sayansi, anapiga hisabati, mambo ya kemia kemia pale anatandika sana, lakini akiwa darasani anakuwa darasani na akiwa katika stage basi anavaa uhusika wake wa sanaa. Amesema kwamba tuwaguse yatima. Inawezekana hata wewe ambao unanitazama sasa hivi una kitu, una nguo unavaa lakini unaitupa. Sasa inawezekana ile nguo ukahifadhi vizuri, ukamtafuta hata mwalimu hapa, jina lake la kisanaa inaitwa Musoma, Musoma Official.
Kusoma official YouTube, Instagram ya.
Okay, ukampelekea na kisha yeye akafikisha kwa watu ambao anawafahamu. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Nyuma ya kamera ni director Vani.
Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.